Tuendelee kutujuza ambayo yanakonga watu huko visiwani.
Hii ni sako kwa bako, sako kwa bako.
Naam,
Unaziona hizo boti unazoziona hapo,
ndio.
Hayo maji unayaona hayo pale mbele unapoona pale ni Mombasa, Hapa ni Shumba,
Sahihi, ndio. Mombasa ipo karibu kabisa,
Ni karibu kabisa, ni dakika chache sana unaingia Mombasa. Na nilichokifurahia zaidi hapa nakwambia, watu wengi huenda kufuturu Mombasa na huja kuswali tarawih hapa Shumba.
Jambo la kuvutia kweli kweli.
Si mbali sana kwa mimi ambaye ni mpigaji mbizi mzuri, nikiamua kuzipiga hapa naweza nikatokea Mombasa ndani ya dakika chache tu.
Na wengi kwenye mazingira haya wanasema majira ya usiku panavutia zaidi ukiona taa ambazo kule Mombasa zinaonekana.
Haswa hapa naiona Mombasa kwa mbali ile pale. Kwa hiyo tumekutana pia na vijana hapa ambao wanafanya safari zao za hapa na pale, lakini vijana ambao wanafanya biashara za hapa na pale mara nyingi wanakuwa Kenya, wanakuwa Mombasa, wakati mwingine wanakuwa Pemba.
Ndio.
Ni swala la muda na unataka nini na ni wapi unataka pa kufurahisha zaidi.
Ukizungumza nao vijana ambao wanafanya biashara zao na safari zao, ni biashara gani hasa inafanyika hapo, kwa maana ya bidhaa inayouzika zaidi Mombasa, lakini bidhaa ambayo inatoka Mombasa na inauzika zaidi hapo?
Vijana wengi walioko hapa wao kazi yao ni kusafirisha, wapo kwenye fiber boats ndogo hizo ambazo wanatumia.
Ndio.
Kwa wao wamejikita zaidi kwenye usafirishaji, wao wanawasafirisha watu kutoka hapa Shumba kwa maana ya Pemba kuelekea Mombasa na kuwatoa Mombasa, wakati mwingine kuwarudisha hapa. Hiyo ndio biashara yao kubwa.
Sahihi. Sisi tutashukuru na watakuwa wakiendelea kutupa hizo ambazo zinaendelea huko.
Hizi ni nyepesi nyepesi tu kupitia Nakivona Media. Hii ni 2025. Subscribe, comment uweze kufurahia habari za papo kwa papo za Nakivona Media.
Asante sana ripota ambaye bado uko huko na umekita kambi, wala ufikirii lini utarudi.
Tuko pamoja. Huku mpaka kieleweke, kieleweke.
Naam, tuko pamoja.
Pemba kumenoga.